Jicho la Bwana, yale uliyoyatendewa yaseme, na saa unayasema, hebu ifike mahali afya yako itasema, utajiri wako utasema, akili yako itasema, uzao wako utasema.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Baba, unachokihubiri kupreach ni rahisi, ila kuelewa sasa, waelewe kama mimi ninavyoelewa ni kama namuelewa.
Baba. Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Maiti ifufuke,
Maiti ifufuke. Woo!
aliyekufa afu.
Fuke.
Sio rahisi, mtoto wangu, babako hawezi kujitetea, ila niliyemfungua aseme.
Yes.
Biblia inasema aliye na mwana ndiye aliyebeba nini?
Ushuhuda.
Ushuhuda. Ila mwenye ushuhuda aliyetoa hawezi kuelezea ushuhuda kama aliyetendewa.
Yes.
Unachokisema unaniponya.
Wow, utukufu kwa Bwana.
Kuna watoto nilikuwa nataka niwakase katika akili yangu, ila maiti zitasema. Kama ambie jirani yako, baba hawezi kuja kujisemea,
Hawezi kujisemea.
ongea wewe. Mzee Masala akasema,
Amina.
Elia akasema, nani wetu? Husna atasema, mama mwenyekiti atasema, lakini sana lazimishwa aseme. Kuna anayesema tumeuawa, kuna maiti nasema hatujauawa, tunayo sumu ya Lea,
Come on. Come on.
tunayo sumu ya nyumba ya fulani, tunayo jeraha la fulani. Ndio maana tunatoa michango kwa shi.
Shida.
Unahubiri kitu ambacho ni hoti. Ukiona shule inafaulisha, kuna watu wanaisemea hiyo shule.
Mm.
Maanake hiyo shule inapata wanafunzi kwa sababu kuna wanafunzi walifaulu.
Mm.
Yesu akasema, jamani, acha niseme, kuna watu wenye ushuhuda. Aliye na mwana amebeba nini?
Ushuhuda.
Ushuhuda.
Yeah.
Maiti iseme.
Yes.
Baba, hicho kitabu kinaitwaje?
The true story about Jesus.
Mpige jirani yako kofi, mwambie acha kunyamaza.
Acha kunyamaza.
Bado hujafa. Bado matanga hajaanuliwa, ongea.
Yes.
Ni rahisi sana kuangalia. Baba, kuna kitu kimoja umesema, mimi naongea kama baba sasa.
Ndio.
Babangu, huyu mtumishi tulikuwa naye kwenye msiba juzi, baada ya ibada niliondoka na mama mchungaji. Yule nabii aliyekufa, tutakwenda wapi? Wakamuinua mzee mmoja pale katikati yao, wakamwambia, wewe ulikuwa unatusaidia na nabii wetu, lakini ungejua mapema ungetujulisha nabii wetu asinge. Maana yake haoni mchungaji mwingine, haoni nabii mwingine, haoni kanisa lingine. Wanachosema Daudi wetu amepigwa, maana yake tumepigwa, hatuwezi inuka kama Daudi akiwepo, tutakwenda maiti ifufuke ise. Nani mtu mmoja anamuelewa mchungaji?
Unachokizungumza cha Yesu kuja kueleza nani kaua huyu ndo changu. Kuna watu wako hapa, yuko tayari kusikia baba anavyopigwa na kuchafuliwa na fedha na fedha, na yeye anasema nipo nipo tu, lakini maiti iseme kwamba niko kwa sababu ya 1, 2, 3, na Mungu bado yu hai. Yesu ni yule jana, leo. Naomba kuna haja hili kanisa lipate toba. Maiti Yesu hajaua. Mtu mmoja amtetee Yesu. Ulikuwepo maiti Yesu hajafanya nini? Hajaua. Lakini kuna mtu kafa na amefia hapa. Watendakazi wako hapa. Kuna sana nawaambiaga pambana, ng'ang'ana, usikubali mtu apatie madhara wako. Ila mchawi afie hapa akiamua. Nikiulizwa nani kamuua, nasema fufuka useme ni nani.
Come on.
Nainua watu watakaombeba huyu mchungaji. Baba, ndio maana nakwambia ubaki na hiyo mic. Tupe kanuni sasa. Anaitwa na yule jamaa tumemzika. Kanisa linaenda kuwa la kwanza Arusha, Afrika, dunia. Wakati mchungaji anakuja asubuhi nikasema ni mimi ndio kaka yake na Musa. Nimesema ni kaka yake kwa sababu usinikasirikie. Musa kwanza kujenga kanisa katikati wa Misri, ila baba yenu amejenga katikati ya vita.
Yes.
Musa kuweza kusimama anaomba ruhusa kwa Farao. Haki ya Mungu nifie hapa, sitaenda kuabudu mtu ili asitukane kanisa. Au niongee na mic kabisa.
Hey, I swear.
I swear. Huyo amsubiri Musa. Bila mimi ataona gorofa la chemchemi.
Yes.
Bila mimi ataona nyie mkinyanyuliwa. Bila mimi ataona vizazi vyenu vikitawala mbele ya Farao. Baba, umenikopi, umenichallenge kati ya aliyekufa na anayeshtakiwa.
Na aliye
Maiti ifufuke. Maiti ifufuke, mtumishi. Kila mtu aseme maiti ifufuke.
maiti ifufuke.
Ieleze uhalisia.
Ieleze uhalisia.
Mwingine nimembeba usiku na mchana na amevuka. Baada ya kuvuka anatukana ule kuvuka kwake, na anasema hamna Mungu, mara sijui nimefanyiwa hivi, mara nimefanya vile. Maiti ifufuke, ielezee matendo ya Kristo.
Fuke. Yes.
Na mtumishi anapokaa anakuachia swali kabla sijapokea maiti, tufanye nini ili maiti iongee? Hapo mtumishi, tufanye piga kelele sasa, niteteni hapa, mwambieni tufanye nini?
Nini? Pigie Bwana makofi mazuri. Yeah. Bwana asifiwe. Mnayo amani. Wakati mtumishi wa Mungu anapokuwa anazungumza, nikawa naogopa ndani yangu kwamba unaweza ukazungumza kitu alafu usijue kina nguvu kiasi gani, kina uhalisia kiasi gani. Bwana asifiwe sana. Lakini nakumbuka nilimwambia Bishop, nadhani ilikuwa ni last week, nilimwambia wewe una kanisa. Nakumbuka nilimwambia, nisema nilimwambia wewe una kanisa, Ni kanisa zuri. Nikasema una kanisa zuri sana, zuri mno, zuri sana. Ni vitu tu vichache ambavyo vinatakiwa kutengenezwa, kuwekwa sawa. Mmoja hapa. Bwana asifiwe. Tamomba Bishop tupate nafasi ya kuwa na angalau siku 3 4 ikiwezekana. Sijui lini, lakini nitaka natamani tu, yani Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Kwamba nasema aanze Jumatano. Nyosha mikono kama unataka aje.
Shida ya walokole kwenye kuitikia ni wazuri mno. Shida ya walokole kuitikia. Amen. Siku yenyewe ikifika,